Hapo kikubwa kuliko vyote ni kukubaliana na matakwa ya mwenyekiti. I don't know kama ni mwenyekiti wenu ilikuwa au nyinyi wenyewe mlikubaliana kukubali yale madai yenu ya pesa yabadilishwe kuwa nini? Kuwa hisa. Kampuni ya Jatu imeshafilisika tayari. In short ni ile ni Ponzi scheme. Kwa Ponzi scheme isha nini? Kwa kuwa wao wamejificha kwenye kampuni, kinachotokea ni kwamba watafile for bankruptcy, yani watatafuta mfilisi, wanaita ufilisi, kwamba wao watasema wamefilisika. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekubali hizo hisa za Jatu, kinachotokea ni kwamba hamui tena wadai, mnakuwa wawekezaji. Kwa hiyo sheria inasema wewe kama ni mwekezaji, mtu mwenye hisa, kampuni ikipata hasara na wewe unapata hasara. Kwa maana yake inakuwa imekula kwenu hiyo. I don't know kama mlikubaliana au ni matakwa ya huyo mwenyekiti wenu, yeye ndo aliwashawishi ikawa hivyo. Sijui, mimi sijui kuhusiana na kitu chochote kuhusiana na hayo mambo, maana yake I'm not part of them. Kwa hiyo yani hilo ni kosa kubwa sana ambalo mmelifanya kama ilikubalika hivyo. Maana yake jamaa ameshajitoa saizi. Kama mnavyoona ili tangazo linalofuata hapa linahusiana na nini? Kampuni imeshahama ofisi. Maana yake ofisi imezirudisha, ina hela ya kulipia. Basi tena hapo yani ngoma ndio imeshaisha hiyo. Kitakachofuata hapo mtasikia tu mwanasheria amekuja, amefile for bankruptcy. Ndio hivyo, ndo basi tena hapo. Yani hamna. Kwa hiyo wafanyakazi wale ile mishahara yao na nini, that's the end. Hamna kingine kitakachotokea hapo. Guys, poleni sana, poleni sana, lakini kikubwa zaidi hawafundishe jinsi gani ya kuwekeza, sehemu gani salama za kuwekeza pesa zenu ili muweze kuepukana na mambo kama haya. Have a nice day guys.